Leo tuna washindi wa draw ya pili na ya tatu. Mpaka sasa tumeshapata washindi 21 ambao wamejishindia ticket za kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia FIFA 2022, na pia tumepata washindi 6 mpaka sasa waliojishindia vifaa vya nyumbani vya Hisense. Bado tuna zawadi nyingi za kutoa kwa washindi wetu. Tunatafuta washindi wengine 29 watakaojishindia ticket na tunatafuta washindi wengine 24 watakaojishindia vifaa vya nyumbani. Endelea kufanya miamala ya Tigo Pesa, ndugu mteja wa Tigo Pesa, ili uweze kupata nafasi ya kushinda ticket au vifaa vya nyumbani vya Hisense ambavyo ni TV, friji, microwave na spika za mziki. Ili kushiriki kwenye kampeni hii na uweze kupata nafasi ya kushinda zawadi hizi, unatakiwa ufanye miamala ya Tigo Pesa kama kulipa bili, kufanya malipo ya serikali, kutumia lipa kwa simu, kutuma pesa au kupokea pesa kutoka mitandao mingine au kutoka nchi za nje au kutoka benki. Pia ukinunua vifurushi au muda wa maongezi unaingizwa kwenye draw. Na vile vile ukichukua mikopo ya Bustisha au Nivushe unaingizwa kwenye draw kushinda zawadi nilizozitaja.
Naitwa Joseph Mavula, ni afisa masoko wa kampuni ya Hisense. Siku ya leo tunakwenda kutoa zawadi kwa washindi wetu wa draw ya pili na draw ya tatu ya promotion ya Wakishua Twenzetu Qatar na Hisense. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuhamasisha Watanzania wote kushiriki promotion hii kwa kufanya miamala ya Tigo Pesa ili kujiongezea nafasi ya kushinda safari ya kwenda Qatar ama bidhaa za nyumbani za Hisense ambazo ni TV ya nchi 50 ambayo ni Smart TV UHD 4K. Pia tunatoa friji ambalo lina ujazo wa lita 220 pamoja na sound bar yenye uwezo wa watts 120 pamoja na microwave ya lita 30. Sambamba na hiyo, tunatoa ofa ya punguzo la asilimia 20 kwenye maduka yetu yote ya Hisense, ambapo ndugu mteja utapata ofa hiyo kwa kulipia bidhaa kupitia Tigo Pesa lipa kwa simu.
Naitwa Boniface Roman Mahani. Nilipigiwa simu juzi na Tigo kwamba umeshinda safari ya kwenda Qatar. Kwanza nilishtuka nikajua kama matapeli, nikaachana nao, lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu nikapambana mpaka nikafika ofisi zao nikapata uhakika. Katika kampeni za Wakishua sijawahi kuangalia live, labda live kwenye TV, lakini kuiona ile moja kwa moja, hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa mimi nitafurahi na nitatengeneza historia katika maisha yangu kwamba nimesafiri na Tigo 1 2 3 mpaka leo naona watu live. Watu watumie sana miamala kutumia mtandao wa Tigo kununua bidhaa, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini, kumtumia ndugu, hivyo yani. Kwa hiyo ni swala la kushukuru. Yeah.
Kwa majina naitwa Rita Menrad Kambanga. Mimi ni mkazi wa Goba, mitaa ya Mbezi Juu. Ninashukuru kwa ajili ya kampuni ya Tigo. Nilipigiwa simu nikiwa kwenye kikao wiki iliyopita kama nimekuwa mshindi wa Wakishua Twenzetu Qatar na Hisense. Kwa kweli sikuamini, lakini nilikaa tu nikajua ni vitu vya kawaida mitandaoni, lakini baadaye baada ya siku 5-4 nikapigiwa tena na manager Mary, akaniambia mimi ni Mary, nilikupigia simu wiki iliyopita kama ni mshindi wa Wakishua Twenzetu Qatar na Hisense. Kwa hiyo nakuwataarifu uje ofisi makao makuu ambayo ni makao makuu ya Tigo, uje kuchukua vifaa vyako. Umeshinda vifaa vya ndani vya nyumbani ikiwa ni friji, microwave, TV na speaker ya muziki. Alivyoniambia vile akaniambia uje saa 3 asubuhi. Kwa kweli kutoka pale ndo nikaanza kuamini kama kweli nimekuwa mshindi wa hivyo vifaa, sababu nilikuwa nasikia tu, sikuamini sababu sijacheza mchezo wowote, lakini alisema kwa sababu nafanya transaction za miamala ya Tigo mara kwa mara ndio maana nimeshinda kwa ushindi huo. Nilipofika hapa kweli nimekuta hivyo vifaa ambavyo nimeshinda, nimeshukuru sana. Kwa hiyo kupitia kufanya miamala ya Tigo kwa watu mbalimbali kama kulipa bili za umeme, kulipa Maji, kulipa wafanyakazi, transaction kwa matumizi ya na vocha na hivyo, sikujua kama ningeweza kufikia hivi nilivyovipata. Kwa kweli ninashukuru sana, na kutakuwa na mabadiliko ndani ya nyumba yangu. Vile vya zamani navitoa na viweka vipya. Ukiangalia kampuni ya Hisense ni kampuni kubwa sana, ni sio kawaida vifaa vyake kujipanga kununua sio rahisi, lakini mimi nimepata tu kwa urahisi bila kupangilia. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu mutumie Tigo Pesa, kampuni hii ya Tigo Pesa. Ukifanya miamala mara kwa mara, bado kuna nafasi za kupata vifaa hivyo, mashindano, kuna wanaosafiri, kuna wanaopata vifaa. Kwa kweli unapata, sio uongo, ni kweli, wala hatujapangwa. Mimi hata sikutegemea, mimi ni mfanyakazi na nafanya kazi serikalini mahali fulani, lakini sikujua kama nitaweza kufika hivi nilivyo kwenye kampuni, sababu Tigo ni line yangu ya siku nyingi, lakini sikuwaza vitu kama hivi. Nilikuwa naona tu kwenye TV watu wanapata au vipi, lakini nilikuwa sitilii maanani. Lakini leo imekuja kwangu na kesho itakuja kwako. Kwa hiyo nawashauri sana mtumie muamala wa Tigo Pesa ili muweze kupata vifaa kama hivi nilivyopata mimi. Nashauri, asante, na nitakuwa balozi mkubwa sana. Nitashauri hata ndugu zangu, rafiki zangu, jamani tumieni Tigo Pesa.
Mpaka kushinda nimefanya miamala ya Tigo Pesa, lipa kwa simu, kutuma hela kwa ndugu jamaa na marafiki, kulipa bill za serikali na kununua vifurushi kwenda Tigo Pesa na kila kitu. Kwa hiyo nimeshinda hivyo vitu. Nilifurahi sana nilipopigiwa simu na Tigo. Nimejisikia sana furaha kuona hivi vitu, yani nimefurahi sana. At the first nilikuwa sijaamini, ila nilipofika hapa ndo nimefurahi zaidi kuona vitu vyangu. Na shauri watu waendelee kutumia Tigo Pesa, walipe kwa simu, wafanye miamala ya serikali, walipe bill, wanunue vifurushi, watume Tigo Pesa ili waendelee kushinda. Fanyeni miamala kwa wingi kwa sababu promotion bado inaendelea, wanahitajika watu wengi, wanahitajika washindi wengi.
Ambayo ni Smart TV 4K. Lakini pia tuna friji letu hapa ambalo ni lenye ujazo wa lita 220 lenye upande wa kugandisha na wa kupozesha, na pia ina water dispenser kama tunavyoiona hapa. Okay. Pia tuna music system ama tunaita sound bar